Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, mpenzi mwanafamilia, popote pale unapoamua kufuatilia vipindi vyangu, Dr. Aboukhalid Suleiman kutoka Zana Herbal Clinic. Nimerudi tena kwa mara nyingine tena ili kuendelea kukufahamisha ama kukupa elimu inayohusiana na afya zetu. Mpenzi mtazamaji, katika vipindi vilivyopita tulishawahi kuzungumza kuhusiana na magonjwa ya presha japo kiufupi, pamoja na magonjwa ya kisukari. Hii ni kuonyesha nini? Hii ni kuonyesha kwamba hatuwezi kuishi bila ya kula vyakula hivi ambavyo tunaendelea kula, lakini watu wengi wataendelea kubakia na maswala katika vichwa vyao. Maswala yatakuwa mengi. Kati ya maswala ambayo anajiuliza tufanye nini sasa? Almost wanafahamu kwamba huu ndio mtindo sahihi wa vyakula, lakini kitu kikubwa nataka tufahamu kwamba huu mtindo ambao watu wanaendelea kuishi si mtindo sahihi. Watu wengi hawajui kwamba ulaji wa vyakula hivi vya kisasa, ulaji wa artificial food, ulaji wa artificial drinks, zote hizi zimesababishwa, tumezisababisha sisi wenyewe. Vyakula salama ambavyo vilikuwa vinamwacha binadamu akiwa salama kiafya yake ni vyakula vile vya asili. Vyakula vya asili tayari tumeshazungumza kwamba tunajua, lakini leo ulaji wa vyakula vya makopo, ulaji wa vyakula vya mafuta ya kukaanga, kukarangiza sana, kunywa vinywaji baridi, kula mayai ya kisasa, kuku wa kisasa, ng'ombe wa kisasa, maziwa ya kisasa. Yaani ile kuzungumza kwamba kitu kisasa, kisasa, kisasa imesababisha miili yetu kuzidi vitu ambavyo havitakiwi kuzidi. Katika vipindi vilivyopita tulishazungumza kwamba iwapo kama utazidi nini mafuta, utaongezeka uzito. Ukizidi cholesterol utaongezeka uzito. Uzito ukiongezeka ndiyo haya magonjwa ya tabia yanakuja. Kwa hivyo nataka tufahamu ndugu zangu kwamba iwapo kama tunataka kukimbiza haya magonjwa ya tabia, tunataka kutibu magonjwa ya tabia, we must change our lifestyle. Lazima tubadilishe mtindo wa maisha. Kubadilisha mtindo wa maisha kinamna gani? Lazima kwanza, kama una mwili mkubwa, kama una uzito mkubwa, hakikisha unapunguza. Namna gani kuweza kupunguza? Siwezi kufundisha hapa leo namna ya kupunguza mwili mkubwa, lakini kama utakuwa na mwili mkubwa, hakikisha kwamba unajifunza kuacha kula vyakula vya kisasa. Punguza kula vyakula vya mafuta, punguza kula vyakula vyenye sukari nyingi, punguza kula vyakula vyenye chumvi nyingi. Hivi vyote ndivyo vinavyosababisha leo miili yetu kuzidi. Hakikisha kwamba mwili wako unapata exercise. Kama uta walk, utatembea mwendo mdogo mdogo, ama hata kama utarun, utakwenda mbio pia. Lakini kitu kikubwa lazima kufahamu kwamba unywaji wa vitu vya baridi ndiyo sosi ya mambo haya yote. Jifunze kutumia maji ya vuguvugu. Katika vipindi vijavyo tutakuja kueleza faida ya maji ya vuguvugu. Lakini leo hii nataka tuelezee kijumla kwamba kama unataka kuepukana na haya magonjwa ambayo tumeyazungumza, pressure, kisukari, maradhi ya moyo, maradhi ya figo, maradhi ya gesi, vidonda vya tumbo, badilika. Kubadilika, kula vyakula ambavyo sivyo vilivyotengenezwa kwa mawazo ya mtu. Usile vyakula vilivyotengenezwa kwa mawazo ya mwanadamu. Kula vyakula vilivyoletwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utakapokula hivyo, ukila mboga mboga zako kwa wakati, ukila nafaka zako kwa wakati, ukila vyakula ambavyo vimeelekezwa na matabibu elekezi, utaweza kuondokana na haya magonjwa ambayo tunayaona sasa yanatuondoshea ustawi wetu wa jamii. Mpenzi mtazamaji, popote pale ambapo unapoendelea kutazama vipindi vyetu, ni ndugu yako Dr. Aboukhalid. Sitachoka kukuelekeza. Napatikana Bububu Meli 7, nje kidogo wa mji wa Zanzibar. Nambari zangu za simu ndo kama hizo hapo unazoziona. Lakini kikubwa ninachokisema kwamba usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kila mtu aweze kupata video zetu ambazo zinatoa elimu. Lakini pia tusisahau kwamba kufuatilia somo letu la video ambalo linaelezea umuhimu wa kutumia zawadi ya Sham. Kama mtakavyoona matangazo ya zawadi ya Sham inaeleza nini zawadi ya Sham? Zawadi ya Sham ni kiboko ya kutibu tenzi dume. Shukran. Naitwa Dr. Aboukhalid.